Kwa sababu wengi waliamini leo itakuwa ni msiba mzito sana, lakini KMC hiki ambacho wamekifanya mimi nawapongeza kwa kupunguza idadi ya magoli. Kwa Young Africans, yes, kumekuwa na mistake nyingi, inawezekana kutokana na game ambayo imekuwa ni kubwa ambayo imetoka hapo nyuma, lakini bado siliamini hilo. Ninachotaka kusema ni kwamba haikuwa na umakini wa kutumia nafasi ambazo wanakwenda kuzitengeneza Young Africans, lakini kama ingekuwa na ubora wa kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza, pengine ingetokea dhahama kubwa sana. Yeah.
Baadhi ya mashabiki wa Yanga wiki iliyopita walimuona mwalimu Pedro ni kama vile anawachelewesha ndani ya klabu hiyo kwa namna ambavyo walivyotoka mchezo wao na Simba, na leo pia wamekuja wamecheza wamepata ushindi wa goli moja. Kwa Yanga hii ambayo unaona labda inatamani kufanya makubwa barani Afrika, Pedro anastahili kweli kuendelea ndani ya klabu ya Yanga?
Ninachotaka kusema ni mapema kumhukumu kocha Pedro kimataifa, kwa sababu kabla hawajakwenda kimataifa wataingia sokoni kufanya usajili wa wachezaji wengine. Kwa hiyo ukiniambia kocha huyu sina matumaini naye, haya, una matumaini ya mchezaji gani wewe hapo? Nakuuliza swali. Una matumaini ya mchezaji gani? Ndio maana nikasema ni mapema kumhukumu kocha. Unajua anayekuwa nje anakuwa na jicho kubwa sana la kuona tofauti na yule ambaye anapanga kikosi. Tufike mahali tuheshimu tu kazi za watu. In short ni kwamba uwezo ukawa unashinda goli nyingi kila siku wewe, itakuwa sio ligi. Unaelewa vizuri? Iko siku unaotaingia kwenye mfumo, watu watakaa kwenye nafasi, utakosa nafasi ya kuweza kufanyaje? Kuscore. Ndio maana nikasema Yanga na kwamba wamepata goli moja kwa bila leo, lakini bado wanaweza wakajilaumu wao wenyewe. Wamekosa goli ngapi? Wametengeneza nafasi ngapi Yanga? Si nyingi, si ndio? Sasa ni kosa la kocha. Yaani wewe ukose nafasi unalaumu kocha? Hapana. Ila ninachoweza kukisema ni kwamba tuheshimu mpira. Lazima tuwapongeze KMC, wamekuja kwa nidhamu kubwa. Unaelewa vizuri? Maana Yanga ingeshinda goli 7-8 hapo ungesema Yanga hapa kuna mazingaombwe. Unaelewa vizuri? Mshindani kata ushindani kwa Yanga lazima tu appreciate ni ligi. Ila cha kukosoa wachezaji wa Yanga wamekosa nafasi ngapi za kuzitumia hivyo. Lakini katika hiki ambacho kimetoka kwa KMC leo, licha kuwapongeza kwa discipline kubwa ambayo wamekuja nayo ya kupunguza idadi ya magoli, kazi ya Kemola ina makosa, shule ya KMC ishaisha leo hapa. Huo ndio uhalisia. Maana ushindi wa Yanga leo hii Simba imeumia. Ndio uhalisia.
Wameumizwa na matokeo haya.
Sana sana sana. Na niwaambie wachezaji wa Yanga, na niwaambie hata washabiki wa Yanga, mechi 9 ambazo zimebaki za Yanga ni ngumu kuliko za nyuma zote ambazo wamecheza. Kitendo cha Simba kushindwa kuifunga Yanga mechi za ligi kuu, KMC hii sio hali yao waliokuwa nayo. Lakini nachotaka kukisema ni kwamba wana mechi ngumu sana Yanga. Hizi 9 ambazo zimebaki, wakileta utani huenda wakaangusha alama. Unaelewa vizuri? Ni mechi ngumu. Hii Simba, Yanga kushinda leo, Simba wamemind. Huo ndio uhalisia. Kwa nini walitegemea hapa gap itakwenda kuanguka? Litakuja gap lingine. Kwa haya ni mateso mbweni huko.
Simba baadaye wanacheza dhidi ya JKT Tanzania, una neno lolote la kuwapa matumaini katika mchezo huo?
In short, mechi ya JKT Tanzania na Simba haijawahi kuwa ngumu hata kidogo. Naheshimu quality ya Simba. Labda Simba iamue kunifedhesha chuma, lakini kwa ubora waliokuwa nao JKT, yani wanaweza kukuruka, lakini kwa kiwango kidogo sana. Simba ni bora kuliko JKT Tanzania. Na kama ikitokea Simba imefungwa atakuwa ni maajabu mengine makubwa sana. Lakini mechi ambayo naipa asilimia kubwa sana Simba kuweza kushinda leo. Yani inawezekana, labda waniumbue. Yani kwenye quality ya mchezaji mmoja kwenda mwingine, bado Simba iko vizuri kuliko JKT Tanzania. Matokeo ya Yanga kushinda leo yanakwenda kuiboost Simba kupambana zaidi kwenye mechi ya JKT Tanzania. Huo ndio uhalisia. Yeah.
Tumemwona Yao Kouassi mechi iliyopita alikuwa na kiwango bora, lakini leo ameendeleza ubora wake. Kwa hiyo unadhani kuelekea msimu ujao sasa anaweza akawa na msaada mkubwa kwa Yanga kwa sababu alikuwa majeruhi muda mrefu
Mimi niseme tu kwamba Yao Kouassi kama atajaliwa kuwa na afya njema, huyu ndio beki wa kulia wa kisasa. Ni beki wa kulia wa kisasa.
kuliko Shomari Kapombe?
Yes, ndio uhalisia. Yaani angalia anachokupa Yao Kouassi.
Kwenye eneo gani? Kwenye eneo gani?
Timu kama haina mpira anafanya nini? Timu kama ina mpira anafanya nini? Ndio maana nikasema kama ataendelea kuwa na ubora huu aliokuwa nao, akiwa na afya njema, ni moja ya mabeki wa pembeni bora ambao wako katika ligi yetu. Huo ndio uhalisia. Yes.
Miongoni mwa mechi ambazo mashabiki au wadau wa mpira wanatazama huenda zikawa ngumu kwa Yanga ni pamoja na TRA, Azam FC pamoja na Singida Black Stars katika mbio za ubingwa. Kwa wewe mechi hizi unazitazamaje kwa Yanga hii?
Naomba nirudie kwa kusema kitendo cha Simba kuishindwa kuifunga Yanga, mechi za Yanga zote ngumu ambazo zimebaki, zote ngumu, Yanga itapitia kipindi kigumu mno katika mechi ambazo zimebaki. Hakuna mechi nyepesi.
Wakileta utani wana Yanga, ili gepu la alama 5 wakileta utani linaweza likawapalia. Lakini kiuhalisia wanapaswa kujipanga kweli kweli. Hakuna mechi nyepesi ya Yanga mbeleni. Ushindani umekuwa ni mkubwa mno wa sasa. Kwa Yanga wakileta utani hapa, ubingwa ndio kawapalia, wakileta utani. Huo ndio uhalisia. Angalia KMC walivyokuja leo, nidhamu ya kucheza na Yanga, kwa sababu timu zote 15 zinajua Yanga ndio timu bora kuliko timu zote. Kwa lazima zije na msuli wa maana wa kujipanga mbele ya Yanga Africans. Ukileta utani basi, ukija na mentality kwamba hawa wameshajichokea ndio itakuwa kama haya, unapoteza nafasi, uzitumii, mwisho wa siku goli 1-0, kila mmoja anazungumza la kwake. Lakini kikubwa ni kwamba bingwa mtetezi ameendeleza tabia zake za kutetea ubingwa. Kwani Man City haijawahi kushinda goli moja na timu ya kawaida? Arsenal haijawahi kushinda goli moja na timu ya kawaida. Kwa hiyo ni issue ya normal kwenye football. Ila kikubwa kwa sababu bingwa mtetezi hajaangusha alama. Bingwa mtetezi atapitia kipindi kigumu sana msimu huu. Mechi ambazo zimebaki hizi, Yanga itapitia kipindi kigumu mno sana. Kwa ni issue ya kawaida. Hii Yanga hii imeshinda goli moja, wote utasikia kelele. Lazima. Ikishinda goli 6, Yanga imenunua mechi. Utasikia tu. Lazima usikie. Unaelewa? Na hii mpaka hadi kwa wachambuzi utasikia. Yanga imenunua mechi. Kwa sababu gani? Leo Yanga imecheza hivi, Yanga mbovu, kocha afukuzwe. Ila ikimshona mtu goli 6 hapa, oh, kuna mambo. Haiwezekani. Lazima tuheshimu mpira. KMC hawakuja kwa lengo moja kwa sisi tunakwenda kufungwa tu na Yanga. Hiyo sio timu sasa. Hata kama haiko katika wakati mzuri, lakini imekuja, imeonyesha mpira wa kinidhamu, imefungwa goli moja. Huo ndio uhalisia. Kwa hiyo tuheshimu mpira, tuache miemko isiyokuwa na maana.
Lakini Chuma, wakati tunazungumza kwa upande wa Yanga, pia Simba naye ana mechi zake, kwani pia yeye pia anaweza pia kudondosha.
Yeah. Of course ni mechi pia ngumu, lakini hakuna kitu ambacho kinachowauma wana Simba sasa hivi kama kushindwa kumfunga Yanga mechi za ligi kuu. Na ndio maana hata paredi imechacha ya kombe la Muungano. Imechacha. Hivyo nataka kuniambia leo Simba angeishona Yanga goli 2 zile, si ndio? Paredi ingekuwa kelele mpaka leo. Unatokaje hadharani kusema leo nasherehekea paredi? Na ndio hata mimi nawashangaa hata baadhi ya watu kushangilia goli la Chama ambalo halijakupa alama 3 ni mambo ya kihuni.
Lakini mtandaoni huko watu wanalipigia chapuo, huenda likawa goli bora katika tuzo ya Puskás ya FIFA.
Sikiliza, magoli kama yale bwana mdogo kutoka Namungo akafunga. Uongo kweli? Kafunga Wangoi. Si ndio? Sasa ni ushamba. Yaani kushangilia goli ambalo halijakupa pointi 3. Goli la Chama ni simu ya mkopo, hujalipia wiki, siku, mwezi nazimwa. Unaelewa vizuri? Ni mambo ya kijinga.
Hapo kile ni goli la kawaida.
Unaelewa vizuri? Yaani unashangilia goli ambalo halijakupa pointi 3, alafu ili weje? Lakini mimi wana Simba siwashangai kitendo cha kushangilia goli la Chama ambalo halina alama 3. Halina alama 3. Ndio maana ile reja imepotea. Unaelewa vizuri? Yaani hii ndio maana halisi hii timu ya wakereketwa, timu ya wanachama haiwezi kashangilia goli ambalo halina alama 3. Ile ni simu ya mkopo inazima muda wowote kama hujalipia. Goli la Chama ndio uhalisia. Yes.
Shukrani, shukrani.
Simsifu Yesu Kristo.